Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Na tamani tujifunze somo la baraka sana ambalo litayabariki kabisa maisha yako, ambalo litageuza kabisa maisha yako. Somo langu linaitwa Jitwike Msalaba Wako. Jitwike msalaba wako. Jitwike msalaba wako. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 24. Mathayo sura ya 16 mstari wa 24. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Mathayo 16 mstari wake mtamu wa kuvutia sana wa 24. Bible inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Yesu anasema mtu yeyote anayetaka kumfuata Yesu, anayetaka kuokoka, anayetaka kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ajikane, ajikane mwenyewe. Haleluya. Inasema ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Kuokoka ulazimishwi, unapewa sera za wokovu, uende unayechagua uokoke au usiendelee kuokoka. Kwa Yesu hakulazimishi swala zima la kuokoka. Yesu akufosi uokoke, anakupa uchaguzi. Umeelewa sera, unaamua kuokoka. Kwa mtu ndo maana Yesu anasema anayeamua, anayetaka. Sasa mtu akitaka ni wili ya mtu, ni uchaguzi wa mtu. Mimi nimetaka kuokoka, nimetaka kumfuata Yesu. Anasema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Kuna baadhi ya lifestyle huyo mtu inabidi atoke. Kuna baadhi ya mifumo ya maisha inabidi atoke. Mifumo ya maisha ya nyuma inabidi uache. Jikane, acha zinaa, acha mangono. Unataka umfuate Yesu, anza kujikana. Kuna tofauti kati ya kuishinda dhambi na kuiacha dhambi. Mtu anaanza kuiacha dhambi kwa kuamua kuto kutenda dhambi. Alafu Roho Mtakatifu ndo anakusaidia kuishinda dhambi ulioamua kuiacha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, utakusudia neno nalo litathibitika. Kwa cha kwanza ni kukusudia. Danieli aliazimu moyoni mwake. Kwa cha kwanza mtu lazima aamue kujikana na aamue kutoka kwenye lifestyle la giza. Nasema kila aliitia jina la Bwana na aache uovu wake. Kuna maisha yanabidi utoke. Leo hii hatuwezi tena eti umeokoka na bado unafanya discussion muziki ya kidunia, jamani, siwezi kuiacha dhambi au sio dhambi. You are not serious. Hauko serious. Umeokoka, unatongoza kila binti, umeokoka. Umeokoka, kila binti unamtamani, hujaokoka bado. Haujaamua kujikana. Haujaamua kubeba msalaba wako na kumfuata Yesu. Kubeba msalaba ni kuacha vitu ambavyo huko nyuma vilikuwa unaona vinakupa faida, unaacha kwa ajili ya Kristo. Mtume Paulo anasema mambo yote nayaona kama mavi kwa uzuri kama nini wa Kristo Yesu. Lazima uanze kuchukua hatua ya kutoka mahali hapo. Yesu atakusaidia baada ya kuiona nia yako ya kutaka kuacha. Swali langu moja, sikuulizi kabla ya kuokoka. Acha maisha kabla ya kuokoka. Acha maisha kabla ya kujitambua. Nasema hivi, tangu baada ya kuokoka umeishinda zinaa? Yaani tuseme upo, hatusemi kabla ya Tuseme tu baada ya kuokoka, uko ndani ya wokovu miaka 4 sasa. Tangu uko miaka 4 umeishinda zinaa. Tuseme hivi, ubikira tunauanzia unapookoka. Yeah. Of course ubikira ni jambo la huko nyuma. Sasa mimi najaribu kuweka tu ka concept ima tuseme tangu umeokoka umejitunza. Tangu umeokoka umeacha zinaa. Swali langu hilo moja. Leo hii makanisani tukiuliza walio ambao hawajaolewa au hawajaoa ni wangapi, wengi wananyosha mikono. Muulize huyo aliyenyosha mkono tangu ameokoka. Usimuulize kabla, usimhukumu nyuma wako. Tuanzie hapa, tangu ameanza kuokoka ni bikira, kajitunza tangu ameanza kuokoka. Haleluya. Hiyo inaonyesha haujajikana bado. Kama unapiga mizinga na umeokoka, mwingine ni mhubiri, bado yeye na vibinti, yeye na ngono, hujaokoka bado, hujaamua kujikana. Lazima uamue kujikana. Vile viboyfriend, vunja mahusiano ya kipumbavu. Na sisi tuliookoka, huwezi ukaingia mahusiano na mtu mnaanza kuonjana eti mna test mitambo. Nisiuziwe mbuzi kwenye gunia. Kwani huyo ni mbuzi? Huyo sio mbuzi, huyo ni mtu. Unaoa mtu. Tuliookoka hata kuoa tunaongozwa na Bwana. Mungu lazima akuhakikishe ni yeye au tumtarajie mwingine. Sasa unaongozwaje na Bwana? Unaanza kumtomasa tomasa mtoto wa mtu. Zamani ilikuwa tu ni wakaka, siku hizi mpaka wadada na wao wanasema lazima mtu ndio ulale naye umtest ana nguvu za kiume au la, usije ndio ukauzwa mbuzi kwenye gunia. Wewe uelewe unachokiongea. Uelewe unachokiongea. Wewe haujaamua kuokoka. Wewe haujajikana bado. Amua kujikana. Uwezi ukawa umeokoka na bado unasikiza miziki ile ile ya watu wa duniani. Watu hawajaokoka. Na wengine mpaka wanakuja kukuletea hapa katikati. Tumekutana na skendo za ajabu sana huko Marekani. Kulikuwa kuna mtu analawiti watu. Yaani mtu akitaka umaarufu wa trend town, ya trend mjini, ya trend hapa duniani, anaenda kulawitiwa. Sasa wewe unasikiza nyimbo za mtu aliyelawitiwa. Hapo sasa nimeokoka, amelawitiwa, nimeokoka. We hujui nini unachokifanya. Kwa hiyo kuokoka ni lazima uamue kutokea ndani kubadilika. Ni lazima uamue kuacha mamichezo michafu. Acha kuangalia pornography, acha kufanya masturbation. Jiambie sitafanya masturbation. Shughulikia hilo tatizo mpaka utoke hapo. Addiction yoyote ni pepo. Shughulikia, omba, kataa. Tafuta watu ambao Mungu amewasaidia kwenye hilo eneo, wataweza kukusaidia utoke hapo. Yaani umeokoka na unafurahia zinaa, umeokoka na unafurahia masturbation, umeokoka na unafurahia pornography, umeokoka unafurahia miziki ya kidunia, umeokoka bado umekaa kanisani, umefundishwa, na wengine umezaliwa kanisani, umefundishwa kanisani, umeelewa kanisani mpaka umekuwa mtu mzima, bado watu wana na wewe una discuss kuolewa na mtu ambaye hajaokoka sio dhambi, sio vibaya. Haiumi, si mimi ndo ninayeolewa. Mungu anapenda sisi tuoane. My friend, ndugu yangu, hujui unachokiongea, hujui unachokiongea. Haleluya! Amua kubadilika, amua kuubeba msalaba wako. Maisha ya wokovu hayaboi, ni matamu, yana furaha. Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 52, Biblia inasema na wanafunzi wakajaa furaha na Roho Mtakatifu. Kuna joy, unspeakable joy. Kuna furaha isiyoweza kuelezekeka ambayo Mungu anawapa watu wake waliookoka. Okoka na amua kuacha dhambi. Kuokoka ni pia ni maamuzi ya kuacha dhambi. Acha dhambi. Oh, okoka.
Unatupigia vyombo bado una mizinga na vibinti. Acha ujinga. Hujaamua kumfuata Yesu. Hujaamua. Hujaamua. Alabashakalabalagada. Hujaamua. Tafuta msaidizi. Tafuta mtu. Tafuta mchungaji wako. Tafuta mtumishi wa Mungu ambaye unamwamini. Akuombee utoke kwenye hicho kifungo. Na Bwana atakusaidia. Huko ndo kuokoka. Kuacha makando kando yote haya, kuacha mangono, kuacha mazina, mpaka uwe na ujasiri wa kusema mwanamke gani nimemharibia maisha yake tangu nimeokoka. Ukiweza kusema hivyo, mwanaume gani amewahi kulala na mimi tangu nimeokoka. Ukiweza kusema hivyo na moyo wako usipokuhukumu, umejikana. Amua kujikana. Kujikana ni kuacha mambo yako na kuamua kumfata Yesu. Haleluya. Biblia inasema mkinipenda mtazishika sheria zangu. Mkinipenda mtazishika sheria zangu. Ukimpenda Bwana utashika sheria yake. Na sheria kubwa ya Bwana ni upendo. Upendo sasa ndo mpana. Sura ya 13 wa Korinto wa kwanza inaelezea upendo. Upendo haufurahii udhalimu. Upendo haufurahii zinaa. Upendo haufurahii uchafu uchafu. Hakuna uwezi ukawa una upendo alafu ukawa mbinafsi. Kuomba ngono kwa mdada ni mbinafsi. Unalala naye na unamwacha, huo ni ubinafsi. Ni ubinafsi, huna upendo. Tabia zote za sheria zote za Mungu zimefungwa kwenye amri kuu ya upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, lakini pia mpende jirani yako. Ukimpenda Mungu utatoa sadaka. Leo hii unalazimishwa kutoa kwa sababu hujapenda. Ukipenda unatoa. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Wewe hata kutoa sadaka utoi. Hujampenda Mungu. Yeah. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. So amua kubadilika. Amua kubadilika. Usiigize maisha. Amua kuokoka. Na sisi tujue that guy, yule jamaa ameamua kuokoka kwa jina la Yesu. Haleluya.